Marahaba, mzima?
Mzima.
Kwema?
Kwema.
Usijiona kumshangaa hivi, nilimwacha tangu chalii. Sasa angalia mdogo wangu ashakuwa. Unajua kama nimekimbia kipindi kirefu nyumbani. Bro, wapi?
Kaenda chooni kuna kujisaidia.
Hebu mwite kwa sababu sitaki hata nigande sana. Nimekuja mara moja tu.
Da, mwanangu wewe. Miaka 10 nyumbani haupo vipi? Lakini nakushangaa sana ugandi sana.
Ah, hamna, unajua kijijini huku. Sikia mdogo wangu. Nataka mwite bro kwa sababu naona mimi sielewi.
Tukishafanikisha hili zoezi hapa, itabidi mdogo wako tuondoke naye mjini mwanangu.
Pasafie. Tazama basi.
Habari za mjini huko?
Za mjini safi bro, ila nimekuja huku na matatizo kidogo.
Matatizo gani tena?
Bwana, mjini ninaishi takriban miaka 10. Mfano, nikiangalia watu wana maisha mazuri, ila mimi kila siku zikienda mbele bado nazidi kushuka. Kwa hiyo nafikiria hapa wazee waliacha vilinge vingi, kwa hiyo nimekuja hapa nipate japo jini, nenda nikafanye kazi mjini.
Jini?
Jini bro, watu kule hawaishi watupu.
Ama wewe Baru, yaani katika fikra zako zote ulizokaa ukawaza, kunaona suluhisho kwamba uje uchukue jini?
Suluhisho bora nipate jini. Siku zikienda mbele watu wanazidi kunawiri tu, magari, majumba mazuri, ushanifahamu? Mimi kule na langumu tu. Nitakubali vipi maisha hayo? Mpaka lini niishi hivyo mimi?
Kwa hiyo wewe kwa mtazamo wako unaona kwamba kupata jini ndio suluhisho la kufanikiwa mambo yako?
Jini unafanya kazi mjini unachumia mali, lazima upate jini uchumie mali kule.
Sikiliza bro. Usanii wote walioko mjini wale ukaona labda wampata wafanikiwa kwa sababu ya nguvu zao ama juhudi zao, kujituma kwao au mali za urithi. Hapana. Wengine wanaua mpaka wazazi wao, watoto wao, ndugu zao, marafiki zao, wake zao, ili mradi wanafanikiwa kwenye maisha. Hivyo hebu jiangalie kaka. Huu mwaka karibuni wa 10 huyu yupo mjini. Pakulala hapa jini ndo wapi? Ukimpa jini muda mfupi tu anafanikiwa huyu. Wewe mwenyewe unakuja kuwa tajiri na kuleta Prado hapa. Hiyo hakika.
Kaka, ila pagumu hapo.
Ah, dogo wangu wewe hujui maisha. Hebu tulia, utafurahi. Tena utafurahi sana tu.
Wewe utaletea vijora, uze vijora nini? Unajua tena.
Kaka, fanya mambo basi. Muda unaenda.
Sawa. Wewe kunkuja hapa wataka jini. Majini yapo.
Basi fanya.
Kwa hiyo niwacha nikakuchukulie. Kwanza una chombo? Wataka nitie wapi jini hiyo?
Mikoba imo ndani.
Ah, kankuja na mkoba. Ndani huko.
Begi imo.
Basi subiri hapo.
Kaka, hata zawadi kuniletea?
Ah, usijali kuhusu zawadi, mambo yakiwa mazuri utafurahi.
Hapa mdogo wangu ni mwendo wa pesha tu tukilipata jini.
Kwanza katumie.
Wewe mdogo wangu, majini akisha tukishachukua na mjini kule. Sio tunatengeza pesha, utafurahi. Nabia. Chuma.
Mtu nzima yumo. Tena nakutilia ule mkubwa ule.
Kama tayari nipa niondoke.
Ka. Kumfanya haraka hivyo mbona?
Chukua baba tuondoke.
Chukua.
Hebu.
Sasa kilichobaki wewe mkwenda zako mjini.
Mpange begi langu. Nenda mjini. Ba mende mpanda mjini.
Nenda.
Begi langu ni wapi?